Shughuli za kawaida zilitatizika katika eneo la Maili Saba, kaunti ya Laikipia, baada ya wakazi katika eneo hilo kuandamana kupinga hatua ya mwekezaji wa kibinafsi kufunga barabara muhimu katika eneo hilo. Kulingana na wakazi hao, kufungwa kwa barabara hiyo kumeathiri pakubwa maendeleo katika eneo hilo, ikiwa ni pamoja na kusafirisha mazao yao, wakiongeza kuwa watoto wao wanalazimika kutumia njia ndefu wanapoelekea shuleni.
We need this road as yesterday. Tunahitaji kwa sababu mambo yetu mengi yameharibika. Tuko na maziwa, tuko na mahindi, tunahangaishwa na wanunuzi. Maendeleo yetu iko chini kwa sababu ya hii barabara.
Watoto wanatumia njia kubwa sana wakienda shule. Pia tunaambiwa watu wa area hii kupanda ng'ambo ile ingine imekuwa tena ni shida.
Shida yenye tuko naye hapa ni mingi zaidi kwa hii barabara. Watoto wetu hawapati mahali ya kupitia. Hata wakienda nasari labda waletwe na mama zao ndio wafukishwe mto. Na barabara ziko. Tungekuwa tumewekewa hata karavati hapa tupatage mahali ya kupitia sisi wote. Mwenye analima hata ng'ambo hii anasunguka juu ya hii shamba kufungwa hii barabara.
Wakazi hao wamewalaumu viongozi katika eneo hilo kwa madai ya ufisadi na zaidi kwa kukosa kuwasaidia kutatua tatizo la kufungwa kwa barabara hiyo, ambapo pia wamelalamikia hali mbaya ya barabara katika maeneo hayo.
Hata ilikuwa wakati 203 hii barabara ilikuja watu wengine, chifu mwenyewe alihongwa na akarudi akiwa pale ng'ambo, nikiona na macho yangu, akahongwa na jili, akapewa pesa akarudi.
Haki yetu.
Na ndio ilikuwa inatolewa na Kafashi wakati huo. Sasa mambo kutoka hapo tumewahi shikana na jili hapa mashati kwa mashati kupigana juu ya hii barabara.
Sijui MCA wetu ameenda wapi, hata culvert hakuna. Sisi tuna haki ya kutengenezewa mambo kama ya sehemu zingine. Hii barabara ifunguliwe, hii daraja itengenezwe, watoe ile pila hata moja ile ya ghorofa ya Nairobi ya Super Highway itengenezee sisi hata kalbati mbili hapa na pale chini.
Wakazi hao sasa wameiomba serikali kuingilia kati kuwasaidia kutatua tatizo hilo, wakisema kuwa maslahi yao kuhusu barabara hiyo hayajashughulikiwa kwa muda mrefu sasa.
Tumekuwa na matatizo ya barabara tangia tukuje hapa kwa sababu ambazo hazieleweki. Maps zinaonyesha clear roads. Hatujui ni kwa nini watu wengine wamefunga barabara. Tumesema serikali, serikali, serikali ya Uhuru ikaenda, serikali ya Kibaki ikaenda, tuko kwa Ruto sasa. Kwa hivyo serikali, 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 masilahi yetu iangaziwe na iangaliwe.
James Mwangi, Undugu TV.